Moja kati ya story ambazo zinaonekana kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kakake Diamond Platnumz. Huyu inazungumzia RJ the DJ. Huyu ni Romy Jones, alikuwa amefanya press conference na waandishi wa habari, alikuwa anafanya interviews na kuna mengi ameweza kuyazungumza, lakini kitu ambacho anaweza kuzungumza ambacho nikaona nikusogezea hapa mpenzi mtazamaji ni kwamba Romy Jones anasema kwamba kwa wasanii ambao anawasikiliza kiukweli Harmonize anafanya vizuri. Ngoma ya Single Again ni ngoma ambayo anaikubali sana, na yeye kupitia hiyo interview ya waandishi wa habari ameweza kuzungumzia uzuri wa nyimbo ya mdogo wake Diamond Platnumz. Hapa anazungumzia Shuu, ambapo hapa tunazungumzia ushindani kati ya Single Again pamoja na Shuu ya kwake Diamond Platnumz. Kwake Romy Jones anasema kwamba nyimbo ya mdogo wake Diamond Platnumz Shuu ilikuwa ni nyimbo kali sana, kwa sababu ilikuwa ni nyimbo ambayo ina challenge, ni nyimbo ambayo ni ya kudance, kwa hiyo ni ngoma ambayo ilifanya vitu vikubwa sana, au sio? Sasa kuna swali ambalo liliulizwa na mashabiki kwamba je, katika ngoma unazozizungumzia Romy Jones kati ya Shuu pamoja na Single Again, mbona Single Again ya Harmonize inaonekana kufanya vizuri sana ikiwa na jumla ya viewers milioni 33 huku viewers wa Shuu, nyimbo ya Shuu ya Diamond ikiwa ni viewers milioni 31, yeye akisema kwamba of course nyimbo inaweza kawa na viewers kibao, lakini kwa ukubwa nyimbo wa Single Again kiukweli Harmonize amejitahidi, na kiukweli hata akienda huko na huko anawaambiaga jamani, mimi waga napenda kusikiliza nyimbo nzuri, lakini kiukweli amekubali kwamba Harmonize kwa mwaka jana ngoma ya Single Again iliweza kufanya vizuri. Na katika vitu ambavyo amevizungumzia ni kuhusiana na collab kati ya Harmonize pamoja na Rema, na kusema kwamba ni wasanii ambao ni wachanga ambao kiukweli wanajitahidi kufanya kazi na wasanii kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tunaona aliyofungulia dunia kwa mujibu wake ni kwamba Diamond ni mmoja wa wasanii ambao waliofanya kazi na wa Nigeria kibao kipindi hicho, ambapo tunaona katika career yake ya muziki alifanya kazi na Davido, alifanya kazi na Burna Boy akishirikiana pamoja na Harmonize katika nyimbo ya Kainama. So ni hayo, dondosha maoni yako kisha na subscribe.